Promover TV, a home of testimonies.
Kazi yangu ni kuombea wagonjwa. Pale kanisani nilipopewa huo unabii wa kuisha kanisani na kufunga na kuomba na kupewa huo unabii, nilifunuliwa tena hospitali ambayo ni hospitali ya Isingiro. Hiyo hospitali huwa naenda kila siku ya Jumatano na kila siku ya Jumamosi kuombea wagonjwa. Kwenye hatua ya kuomba kama muombaji, nimepewa unabii kwa kutumia maombi. Maombi hayo nikaonyeshwa jinsi gani ajali inaweza kuzuiwa na muombaji. Nikaonyeshwa jinsi gani mtu anaweza kugongwa au akaanguka na baiskeli, pikipiki, ukamkuta pale yuko hoi, ukamrudisha kwenye mwili na yule mtu akafunguliwa. Hii inaleta kwako mtazamaji kwa malengo ya kusema hivi, mimi nilipoonyeshwa hayo niliendelea kumwomba Mungu nifunulie hawa watu wanaangukaje. Nilipokuwa naomba, nimezama kwenye maombi, nikaambiwa watu kwenye magari wanabadilishwa, kwenye mapikipiki wanabadilishwa, wanachukua miti ya mipapali, miti ya mitoma, gogo la mgomba, wanaliweka pale kwenye magari, wanaondoa watu wanaoweka pembeni. Kisha wale watu, Bwana kaniambia anakuwa karibu na lile gari, lakini akitazama lile gari anakuta sisi sote walioko pale kwenye gari tuna dhambi, anashindwa jinsi ya kutuokoa. Kwa hiyo akaniambia yale watu ukikuta wameondoka, anza kuwaita, kuwarudisha kwenye mwili. Kinachokatakatika pale inakuwa ni ile miti ya migomba, unaona ni damu nyingi, kumbe ni vile vitu ambavyo vimedondoka. Niliendelea kumsihi Bwana, nifanyeje ili nikomboe watu hao? Akaniambia hivi, ndio maana wewe nilikuzuia kula na kunywa, kula hovyo hovyo kwenye makongamano, kwenye maharusi, kila sehemu. Ni kwa sababu watu wanashikwa huko, wanawaandalia huko. Kwa hiyo vyakula vinavyoliwa na wanadamu duniani vyote vinabadilishwa. Kwa hiyo kwenye kwenda kula kula hivi hivi ndivyo watu wanavyowabadilisha. Kwa hiyo yule mtu anapodondoka kwamba mwanangu amedondoka sehemu fulani au watu fulani, gari limedondosha watu fulani, kule tunaandaa harusi ya mtu amekufa, tunaandaa kifo. Bwana kaniambia tunapoandaa kifo, yule mtu anayeweka sukari kwenye chai, kuna jinsi wanafunga macho ya rohoni tusiweze kuona kile tukio ambayo liko mbele zetu. Kwa hiyo akanionya sana niwaambie watu, hii sherehe ya kilioni sio nzuri, sherehe ya kumaliza matanga sio nzuri, kwamba watu wanafungwa hivyo. Kwa hiyo tusingekula na kunywa, huyu mtu tungeomba. Akaniambia anakuwa amesimama nyuma ya mlango wakati tunaenda kufanya mahitimisho ya ile gogo la mgomba au gogo la mpapai. Kwa hiyo akaniambia tungefunga na kuomba, hilo gogo lingeonekana kwenye geneza, alafu huyu mtu anakuwa nyuma ya mlango, lakini hatuwezi kumuona kwa macho yetu. Akanipeleka kwenye Biblia, kitabu cha Marko 4 mstari wa 12. Ule mstari wa 12 unasema, mna macho hamuoni, mna masikio hamsikii, msije mkang'oka mkaujua ufalme wa mbingu. Basi nikamuuliza Bwana, tufanyeje? Akaniambia dalili za mtu ambayo hakufa kabisa kwa mapenzi ya Mungu kwamba ni kama zifuatazo. Tukienda kwenye mazishi tukaona mtu analia machozi, huyo mtu amebadilishwa. Mtu ambayo ana joto, yani unakuta kabisa yule mtu ana damu zinatoka puani, huyo mtu amebadilishwa. Akaniambia mtu mwingine anakuwa upande mmoja unachemka na upande mwingine uko sawa, anasema huyo mtu amebadilishwa. Kwa hiyo wanadamu uambie, wakiingia kwenye maombi ya kuzuia hizo ajali kwanza barabarani hazitatoka, kisha hao watu hamtafanya mahitimisho.
Kifo kipo ni sawa, lakini kuna kifo ambacho kinalazimisha na wanadamu wenzetu, na hawa watu hawako kuzimu, hawako wapi, wapo duniani wanafanyia watu, lakini huwezi kuwaona kwa macho. Kwa hiyo nikaendelea kuomba. Nilipoomba natoka nyumbani kwangu nakuja kanisani, ilikuwa siku ya Jumapili. Nikakuta barabarani, barabara inayopanda kwenda hospitalini na sekondari ya Kaishoseko. Hapa alikuwa kijana ameanguka. Yule kijana sikujua kwao ni wapi. Ile roho ikaniambia huyu mtu ni furushi. Nikaenda nikalala kanisani naomba. Kumbe yule mtu alipopanda kwao Rwamashaju akapiga chafya, akafufuka. Lakini yule mtu hakujua nani amemwombea, na mimi sikujua ni nani nimeombea. Nilipokuwa natoa ushuhuda, wakaniambia huyo kijana alizinduka, yupo. Basi niliendelea kuomba na kutangaza kwenye magari. Nilipokuwa kwenye gari natangaza kama hivi, namwambia watu, jamani tuokoke, tazama watu wanawafanya hivi, wanawabadilisha. Kwa hiyo tuombe sana, tuache kula kabla hatujaomba, tuwe tunakula tunavunja maagano. Ninatangaza kabisa kile Bwana alichoniambia. Mama mmoja kwenye gari akanisikiliza. Nikachukua namba yangu nikaitupa kwenye gari. Huyu mama alikuwa anaelekea Mrongo, akashuka na gari. Nilipofika pale naenda kanisani, tukaenda pamoja mpaka kanisani. Alipofika kanisani akachoa picha ya mtoto wake. Akasema huyu mtoto wangu namuota kwenye ndoto, lakini bado huyu mtoto na mtoto wake huyu alikufa, ila namuona. Nikasema hapana, ombea wale ambao bado wako hai. Mama akaondoka na namba yangu ya simu. Alipofika Mrongo, wakati anatandika kitanda ambacho kitanda kinalaliwa na watu wawili, akakuta kitu kwenye godoro la mwaka mmoja. Kile kitu akaanza kukishika, akanipigia simu akasema, mama nifanyeje? Nikasema tuombe. Tukaomba, tukaomba, kile kitu akakata godoro, kikaanza kukimbia kwenye godoro, mwisho kikarudi pale akakishika. Nikamwambia sasa mama, ukilete kanisani. Yule mama hakukileta, ikatokea kilio kwenye familia yao. Akaniambia imetokea kilio, kwa hiyo naenda kwenye kilio. Nikamwambia hapana, kuna ajali itatokea. Nikaonyesha ajali ya mtoto wake ya pikipiki, kwamba mtoto yeye ana miaka 18 kwako, ajali itatokea. Kwa hiyo kwenye kilio huko usiende, leta hicho kitu kanisani tukichome. Yule mama hakukileta, akaenda kwenye kilio. Baada ya siku 5 akatoka kwenye kilio. Yule mtoto alibeba pikipiki akaingia barabarani, akaanguka na lile pikipiki. Alipoanguka yule mama ni wa mbali kabisa Mrongo, akanipigia simu, mama, yule kijana wangu amedondoka. Nikasema a, sioni kwamba huyu mtu amedondoka, hebu beba hilo gogo, peleka hospitalini tuombe. Wakampeleka hospitalini, tukaanza maombi. Tukaomba siku ya kwanza, namuita rudi kwenye mwili kama Bwana alivyoniambia. Wewe Davis Deusi, rudi kwenye mwili wako. Wewe Davis Deusi, rudi kwenye mwili wako. Nikalala naomba. Asubuhi yake akaomba chai, akanywa maziwa. Siku ya tatu akala. Siku ya nne akachukua simu. Davis akanipigia simu. Akasema, mama, ulivyosema, mimi nilipokuwa naona gari linadondoka, lilidondoka na mzigo. Kwa hiyo ile gari lilipodondoka na mzigo, mimi nikawa nimepelekwa porini. Kwa hiyo nilikuwa kwenye pori kubwa la giza, nimesimama huko. Kwa hiyo huko nilipokuwa nimesimama, ulipokuwa unaniita, nilisikia mtu ananisukuma, toka hapa rudi huko. Nikaenda, ndipo nimerudi kwenye mwili wangu. Kwa hiyo pikipiki ilianguka ikiwa na mzigo. Huyo mtu yuko Mrongo, yuko hai. Ni ushahidi wa pili. Ushahidi wa tatu, nilikuwa kanisani naomba, nikapewa maono kwamba kule hospitalini kuna ajali ya watu 5, lakini kuna kijana mmoja yuko mahututi, nenda umkomboe. Nilitoka pale kanisani nakimbia na Biblia huu mpaka kwenye chumba cha waliopata ajali. Nikakuta yule kijana, manesi wote wako wanamnyosha nyosha ile hatua ya mwisho. Nikawaambia jamani, tufumbe macho tuombe tuombe. Nikawaambia baba na mama, mtoto huyo anaitwa nani? Wakaniambia huyo mtoto alikuwa ni mtoto wa form 2, alikuwa anasoma kwenye shule ya Kaishoseko. Kumbe yule mtoto alipanda fuso kwa nyuma, akatoka kwenye fuso akadondoka, akapoteza fahamu. Sasa nafika pale nami nafika, yule mtoto akazinduka, akakaa, akaomba chai, akanywa. Nikawaambia hapa kichwani palikuwa pamepasuka, kwamba huyu mtoto mkimbize Bugando amfanyie operation, hapa kuna damu. Basi yule mtoto akamkimbiza Bugando, wakamfanyia operation. Huyu mtoto ni wa Nyaruzumbura.
Kule Nyaruzumbura wakanipigia simu, mtoto tayari tumeshamtoa Bugando, lakini huyu mtoto anaangalia maandiko makubwa, madogo hayaoni. Fika hapa umuombee. Nikafika pale Nyaruzumbura, yule mtoto nikamfanyia maombi, akaangalia vizuri, anaendelea na sekondari. Kwa hiyo tukisaidiana kwenye maombi, tutakataza ajali na watu wetu hawatakufa hivi hivi. Bwana wabariki. Kitu ninachokukabidhi sana wewe Mkristo, hasa wewe Muislamu, wewe Mromani, yoyote yule mwenye mwili ambalo ni hekalu la Mungu la kutembelea, chukua ngao ya maombi. Chukua ngao ya maombi matano. Maana kuna kitu nilielekezwa kwamba wewe Mkristo mwenzako Muislamu anaomba swala tano, lakini wewe kwa nini umelala na wakati una yule mwenye uwezo wa kukutetea? Kwa nini usiombe maombi matano? Kwa hiyo nakukabidhi ngao ya maombi matano kwa kila siku. Chukua wakati. Anasa za dunia na vitu vilivyoko duniani, magari, pesa, kila kitu kinapita. Ni wakati sasa hivi wa kupita, neno la Bwana litasimama. Kwa hiyo simamia neno katika Biblia inayosema ombeni mkikesha usiku na mchana, pigeni kelele nami nitawafungulia. Amina.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.